Moja ya swali ambalo tumekuwa tukiulizwa ni juu ya changamoto ya aina zile za vidonda vya tumbo ambazo mtu anakuwa nazo. Sasa leo nitakuelezeeni kila aina ya vidonda vya tumbo, lakini pia nitaelezea dalili ambazo unazipata juu ya ukiwa na vidonda vya tumbo vya aina hiyo. Tuna aina nne za vidonda vya tumbo au tuna maeneo manne ambayo vidonda vya tumbo huwa vinatokea, na haya maeneo mara nyingi ni muhimu sana kuyazingatia unapokuwa unatafuta tiba. Tunasema ukitibu changamoto yako kulingana na aina ya vidonda vya tumbo uliokuwa nayo, ni rahisi sana kuweza kupata matokeo. Ndio maana tumekuwa tukishauri mtaalamu wako lazima hakikishe una aina ipi ya vidonda vya tumbo ili aweze kuselect dawa nzuri kwa ajili yako. Aina ya kwanza ya vidonda vya tumbo tunasema ni gastric ulcers. Gastric ulcers ni vidonda ambavyo vinapatikana kwenye kuta zako za tumbo, kwenye kuta zako za tumbo, na hii mara nyingi ukiwa nazo utakuwa na dalili zipi? Dalili namba moja, utakuwa na gesi. Dalili namba mbili, utakuwa na kiungulia. Lakini dalili namba tatu, wewe utakonda. Watu wengine wamesema kuna mwingine anakonda, mwingine ananenepa. Yote utayapata hapa hapa ili uweze kujua ni vidonda vya tumbo vipi vinavyonenepesha na vidonda vya tumbo vipi vinavyokondesha. Kwa hiyo gastric ulcers inakondesha na mara nyingi huwa inamfanya mtu akose ile hamu ya kuweza kula, yani unakosa hamu ya kula chakula, ile hamu ya kula kabisa inakata kabisa. Kwa hiyo ndugu yangu, kama una dalili hizo, jua kwamba una changamoto ya gastric ulcers ambayo tunasema ni vidonda kwenye kuta za tumbo. Lakini aina ya pili ya vidonda vya tumbo ambavyo inabidi uijue ni ile ambayo tunasema ni vidonda vya tumbo vinavyopatikana kwenye utumbo mdogo ambayo tunasema Deudonum ulcers. Na hivi vidonda vinakuwa na dalili zifuatazo. Wengi hapa huwa wananenepa. Unaweza kuwa na vidonda, huwa mnatuuliza kwamba kwa nini mwingine anakuwa na vidonda vya tumbo ananenepa. Ukiona mtu ana vidonda vya tumbo ananenepa, jua ana vidonda kwenye utumbo mdogo ambayo nisema Deudonum ulcers. Kama anakonda ni kwenye gastric ulcers kama ambavyo tumeweza kuliongelea. Lakini kwenye dalili hii unakuta mtu anahisi njaa mara kwa mara. Kwa hiyo ndugu yangu utakuwa unahisi yani unahisi njaa na unataka kula muda wote. Ulishawahi kuona una vidonda vya tumbo lakini muda wote unahisi unataka kula muda wote? Hiyo ni dalili mojawapo ambayo inaonyesha kwamba una vidonda vinapatikana kwenye utumbo mdogo. Lakini pia dalili vidonda vya tumbo aina ya tatu ni vile vinavyopatikana kwenye koo la chakula. Na utajuaje kwamba viko kwenye koo la chakula? Utakuwa unapata changamoto, utakuwa unapata maumivu kwenye koo la chakula. Na hii utakuwa unapata vipi? Kwanza kuna pale ambapo unakula chakula unahisi kinapita hapa ukiwa na maumivu makali sana. Na wengine huwa wanaenda mbali zaidi, wanasema mimi nina ile kabakaba. Kwa sababu gani? Kwa sababu mara nyingi huwa mtu anahisi kama kuna kitu kimeweza kumkaba hapa kooni. Basi ukiona na dalili hiyo, jua una vidonda vya tumbo vinavyopatikana kwenye koo la chakula. Lakini pia dalili nyingine ni ile ambapo ukipitia chakula unasikia kama kinakereketa, lakini pia unakuta unahisi kama kuna tuvitu tunabakibaki, kama punje fulani zinabakibaki hapa. Jua hizo ni pia ni dalili za vidonda vya tumbo vinavyopatikana kwenye koo la chakula. Na mara nyingi pia hivi vinaweza vikasababishwa na changamoto ya acid reflux. Ndio maana wengi mmekuwa mkituuliza kwamba kuna utofauti gani wa acid reflux na vidonda vya tumbo. Ni kwamba hivi vitu vinasababishana, especially acid reflux inasababisha vidonda vya tumbo. Kwenye video ambayo imepita tumeshaelezea moja kwa moja utofauti wa vidonda vya tumbo na acid reflux ili wengi waweze kuvifahamu. Lakini pia cha mwisho ni kwamba unapokuwa unakula chakula mara nyingine inasababisha kupata harufu mbaya mdomoni. Unakuta na harufu mbaya mdomoni, unahisi ganzi, lakini pia unahisi kama vile unaanza kama vile kuchubuka au kubabuka kwa sababu ya ile acid inakuwa inaunguza. Lakini sio hivyo tu, wengine huwa mapigo ya moyo yanaenda mbio na kusababisha maumivu ya mgongo na kiuno. Kama umefikia hiyo hatua, basi jua una vidonda vya tumbo vinavyopatikana Kwenye koo la chakula. Lakini mwisho ni wale ambao wamefanyiwa operation yoyote tumboni. Kama umewahi kufanyiwa operation yoyote tumboni, mara nyingi utapata maumivu kwenye sehemu ambapo ulifanyiwa operation. Sasa kwa dalili hizo niambie hapo kwenye comment ni kwamba unadhani wewe ni aina ipi ya vidonda vya tumbo ambayo inakuwa inakusumbua. Tofauti na hapo basi ukiwa umeshindwa, basi utaniambia dalili ambazo unapitia ili niweze kukupa ushauri. Kama hujanifollow, hakikisha pia una subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kupata dondoo za kiafya tunazozituma kila siku. Karibu, naitwa Dr. Jimmy na Mungu akubariki.